Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Siku ya leo tunaenda kuletea msimamo wa Vodacom Premier League, yani ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu mpya wa mwaka 2020 2021, ikiwa kuna baadhi ya timu zimecheza kucheza ule mzunguko wa tatu, nyingine zikiwa zimecheza mizunguko miwili. Basi unavyoambiwa ligi hiyo inaongozwa na mabingwa wa kihistoria Yanga, na tunaona kwa sasa wamecheza michezo mitatu na wana faida ya magoli mawili, wameweza kuvuna alama 7 katika michezo mitatu waliocheza. Kwa upande wa namba 2 inashikiliwa na KMC, ambapo KMC wamecheza michezo miwili, wana faida ya magoli 5 wakiwa wana alama 6 katika michezo miwili waliocheza. Namba 3 inakamatwa na Azam FC wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wana faida ya magoli 3 wakiwa wana alama 6. Huku namba 4 ikienda kwa timu ambayo imepanda daraja Dodoma FC wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na faida ya magoli 3 wakiwa wamevuna alama 6 katika michezo yao miwili walioshinda. Namba 5 inakwenda kwa Biashara United wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wana faida ya magoli 2 wakiwa wamevuna alama 6 katika michezo miwili walioshinda. House wengine Biashara ambao wanakamata nafasi ya 5. Nafasi ya 6 inakwenda kwa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wana faida ya goli 1 wakiwa wamevuna alama ya pointi 5 katika michezo mitatu waliocheza. Huku namba 7 ikienda kwa mabingwa watetezi mara tatu mfululizo wa kombe hilo Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa na faida ya goli 1 na wakiwa wamevuna alama 4 katika michezo miwili waliocheza. Na namba 8 inakwenda kwa Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa hawana faida ya goli wala kudaiwa goli na wameweza kuvuna alama 4 katika michezo mitatu waliocheza. Na namba 9 inakwenda kwa Polisi Tanzania wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa hawadai wala kudaiwa goli na wameweza kuvuna alama 4 katika michezo mitatu waliocheza Polisi Tanzania. Na nafasi ya 10 inakwenda kwa JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wanadaiwa goli 1 na wameweza kuvuna alama 4 katika michezo mitatu waliocheza JKT Tanzania na kukamata nafasi ya 10. Nafasi ya 11 inaongozwa na Ihefu kutokea kule Mbeya wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli 1 wakiwa wamevuna alama 3 katika michezo mitatu waliocheza. House wengine ni Ihefu wakamata nafasi ya 11. Na nafasi ya 12 inakwenda kwa Namungo FC wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wanadaiwa goli 1 wakiwa wamevuna alama 3 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya 12 inakwenda kwa Gwambina FC ambapo Gwambina FC wamecheza kucheza michezo miwili wanadaiwa goli 1 wameweza kuvuna alama ya pointi 1 katika michezo miwili waliocheza. Na nafasi ya 14 inakwenda kwa Ruvu Shooting wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wanadaiwa goli 1 wameweza kuvuna pointi 1 katika michezo miwili waliocheza. Nafasi ya 15 ama ndio watakaoshuka daraja, yani timu 4 ambazo zipo katika hatihati ya kushuka daraja, basi ni Kagera Sukari wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wanadaiwa magoli 2 wakiwa wamevuna alama 1 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya 16 inakamatwa na Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli 2 na hawana pointi, yani wana pointi 0. Na nafasi ya 17 inakamatwa na Coastal Union na Tanga wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli 3 na wamevuna alama 0 katika michezo miwili walioshinda. Na nafasi ya mwisho ama watu ambao wanaburuza mkia hapa ni Mbeya City wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli 5 wakiwa hawana alama yoyote, na mchezo unaofuatia watacheza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unapoambiwa huo ndio msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania, ambapo tumeshuhudia kuna baadhi ya timu zikiwa zimecheza michezo mitatu, nyingine zikiwa zimecheza michezo miwili. Pongezi nyingi kwa Yanga ambao kwa sasa ndio wanaongoza ligi hiyo. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu ni udondoshe maoni yako. Je, ni timu gani wataibuka mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu wa mwaka 2020 2021? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.